Kwenye masuala haya elimu tu, wanasema Waswahili kwamba maji yanafuata mkondo. Licha ya shule ya upili ya wasichana ya St. Anne's Kisoko inayopatikana eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, kuibuka kidedea katika eneo bunge hilo kwa kuzoa alama ya wastani ya 6.40. Usimamizi wa shule hiyo unatoa changamoto kwa serikali kuangazia masaibu ambayo yanakumba shule za umma, yakiwemo kucheleweshwa kwa fedha ambazo zimelenga kuboresha elimu katika taasisi hizo. Ni taarifa ya Robert Malala.
Shule ya wasichana St. Anne's Kisoko eneo bunge la Nambale ni mojawapo wa shule ambazo zimesajili matokeo bora katika mitihani ya KCSE mwaka jana kwa kuibuka wa kwanza eneo bunge la Nambale, mbali na kuwezesha wanafunzi 186 kujiunga na vyuo vikuu. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya shule hiyo, jinsi anavyosema mwalimu mkuu Bi Pati Vincent.
We managed to take a total number of 186 students direct to the university. That is an increase from 65 students that we managed to get C plus and above in the year 2023. This is because of commitment by the students, the teachers, and all the stakeholders of the school, not forgetting the school sponsor, that is the Catholic Diocese of Bungoma. We had 3 B plus, we had 29 B, we had 65 B minus, we had 89 C plus, we had 125 C plain, we had 68 C minus, we had 35 D plus, we had 3 D plain.
Kulingana na mwalimu mkuu, licha ya shule hiyo kutazamia alama ya wastani ya 6, wamepitisha kiwango hicho na sasa wanalenga kufikisha alama ya wastani ya 7 katika mitihani ya mwaka huu.
We want to say that this has broken a record in this school because we are taking nearly a half of our population to the university. We also want to say that wastage grades are not there. All our students will qualify for university, middle level colleges and TVETs. The target for the school was 6. We achieved 6.4, which we are very happy about. We have already set a new target for this year. We have a target of 7.
Hata hivyo, analalamikia suala la serikali kuchelewesha fedha za kuendeleza shughuli za masomo, yani capitation, pamoja na uhaba wa walimu kuwapa wakati mgumu na kuathiri malengo ya kufanya vyema zaidi.
Piecemeal release of funding by government, delay. We also delay some of the programs. We also called off some of the programs. I believe if this capitation had come in time, maybe we would even have done much more.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule hiyo Profesa Bernard Sore, ambaye amesema kwa shule zinakabiliwa na wakati mgumu kutokana na serikali kujikokota kupeana pesa za kuendeleza shughuli za masomo pamoja na masaibu mengine ambayo ni sharti yaangaziwe.
It's very unfortunate that recently the PS announced that resources are going to reduce from 22 million to 11 million, which to me is really going to work against quality education. Quality education needs more teachers, more classrooms, more laboratories, and more engagement.
Baadhi ya walimu wa shule hiyo wakiongozwa na naibu mwalimu mkuu Andrew Abuyeha pamoja na mwenyekiti wa muungano wa wazazi Shadrack Etiang wameelezea kufurahia matokeo hayo.
Nimefurahia sana sana, hata in fact wakati madam alinipigia nilijaribu kuruka juu hata ningevunjika because since memorial hatujaiona results kama hiyo Kisoko Girls.
Matokeo haya ndiyo motisha ya kwanza, kwa sababu ukifanya jambo lolote na huoni ukifaulu, mara nyingi unatamauka, unakinai, unakosa kuwa na matumaini, walimu wanakufa moyo. Lakini nafikiri hiyo ndio mahala pa kuanzia. Nafikiri kwa sababu nimeona walimu wameshaanza kujituma.
Usimamizi wa shule hii unaelezea kujivunia matokeo haya, huku akielezea baadhi ya changamoto ambazo serikali ya kitaifa inapaswa kuangazia ili kuhakikisha kwamba shule hii na zinginezo zinafanya vyema zaidi. Robert Malala, Nyota TV, katika shule ya upili ya St. Anne's Kisoko, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka shule ya wasichana ya Kisoko.